Mazingira gani mtaani ya kuhakikisha watoto hawa ambao wamemaliza au wameondoka katika mfumo rasmi wa elimu wanapata mazingira wezeshi ya kuweza kumudu maisha yao. Ndipo chama kikafikiria kutengeneza mazingira kupitia halmashauri na makusanyo ya halmashauri kuweka, kutenga sehemu ya fedha ili waweze kupatiwa wale ambao hawajaweza kuendelea na mfumo rasmi wa elimu kwa maana ya vijana. Lakini hata wale wanaomaliza vyuo vikuu, hata wale wanaomaliza form 6, soko la ajira tunaambiwa lina uwezo wa kuabsorb watu 10% tu ya wahitimu, ya wale ambao wanaingia kwenye soko la ajira nchini. Kwa maana asilimia zaidi ya 80 wanakosa ajira rasmi, wanarudi nao mtaani. Sisi kama serikali, viongozi wa serikali, ambayo dhamira yetu ni kuhangaika na maisha ya watu ya kila siku, ili watu waweze kupata maendeleo, ili nchi yetu iweze kustawi kiuchumi, ni lazima wakati wote tufikirie namna bora ya kuaccommodate jamii hii kubwa ya uzalishaji mali ya vijana, jamii ambayo ni nguvu kazi, tuone tunakavyoweza kuitumia kuhakikisha nayo inaendelea kuwa productive na taifa linanufaika nao, badala ya kuwa mtaani na wao kwenda kuongeza dependence kwa serikali, kuongeza dependency kwa familia zao na kwa jamaa zao. Mzazi ameuza ng'ombe akapeleka mtoto shule, amemaliza shule, zizi la ng'ombe limeisha, mtoto anarudi mtaani, anarudi nyumbani, anakuja kuangalia ng'ombe wameisha, na yeye amerudi, hana ajira, ana nini, anaongeza frustration kwenye familia. Sisi kama serikali tukasema tuweke namna ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu changamoto kubwa inayotokea, akikosa ajira, hana mtaji, kwa anashindwa kujiendeleza, anashindwa kutafuta biashara ya kumuongezea kipato. Kwa kama serikali tukasema tuanzishe mikopo ambayo yenyewe ina sifa mbili. Mikopo hii ambayo tunaitoa leo, moja, haina riba. Ukichukua milioni 10 unarudisha milioni 10. Ukichukua milioni 10 unarudisha. Ukichukua milioni 10 NMB unarudisha shilingi ngapi? Karibu milioni 14. Na inategemea unachukua kwa muda gani. Unaweza ukachukua milioni 10 ukarudisha milioni 25. Inategemea na muda ambao una wa marejesho ambao umewekewa. Lakini mkopo huu wa halmashauri ukichukua milioni 10 unarudisha milioni ngapi? 10. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Lakini ukienda benki, cha kwanza utachoulizwa, una collateral? Una dhamana? Yaani ili wewe tukupe milioni 10, tuonyeshe kiwanja chenye thamani ya milioni 10. Ili ukishindwa kuturudishia milioni 10 zetu, tuchukue kiwanja tukauze, turudishe milioni 10. Si ndio inavyokuwa? Lakini katika nyie hapa kuna mtu ameulizwa kiwanja?
Hapana.
Kuna mtu ameulizwa nyumba?
Hapana.
Kuna mtu ameambiwa alete gari ya halmashauri libaki kama dhamana?
Hapana.
Mkopo huu hauna dhamana ya mali, ili kutoa fursa kwa vijana wetu wasiokuwa na mali. Mimi kama kiongozi wenu wa serikali katika wilaya, jambo ambalo nitahangaika nalo sana ni la kuhakikisha kwamba vijana wenzangu, sio mmepata kiongozi kijana kama ambavyo mwenyekiti wa halmashauri amesema. Kwa na mimi sitakuwa tayari kuona vijana wenzangu wanahangaika. Nitahakikisha ninaibana halmashauri, nitahakikisha kwamba tunatengezeana mazingira bora kwa vijana kuweza kujiajiri na kuendesha maisha yao. Nataka katika mkoa wetu wa Arusha, Monduli iwe mfano.
wa vikundi kupitia mikopo ya halmashauri. Nataka mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, nimemsikia pale wakati anawasilisha kwamba tuna kesi zinaendelea za watu walioshindwa kurudisha mikopo na tuna mpango wa kuongeza mawakili ili tuweze kushinda hizo kesi. Kwenye halmashauri hii ambayo iko chini ya wilaya ya Monduli, sitaki tuongeze mawakili wa kesi, nataka tuongeze wataalamu wa kuwafundisha namna ya kutumia mikopo. Tuwape elimu, tuongeze juhudi ya kuwafanya waweze kumanage mikopo yao vizuri, baada ya kuongeza nguvu ya kutafuta namna ya kuwafunga baada ya kulipa.